Nataka kuambia hivi baba, anzia maandamano saa hii Nairobi, pia uone kama watu wa Central saa hii hawatatokea.
Vile atatoa Gachagua
I'm 100% sure saa hii maandamano, hata hivyo Igoro alikuwa anasema ati sienda Kirinyaga. Saa hii maandamano ikianzia vizuri kuanzia huku Nairobi itaenda hadi huko Kirinyaga. Watu wamefinyika my friend, watu wamefinyika,
Wameona kweli.
na waongei.
watu wa Mount Kenya wamefinyika. Saa hii bei ya unga,
Wacha huo
Wacha maliza bwana.
saa hii bei ya unga ni
Mwambie aende Lanet.
endelea
200, ni 220 shillings. Saa hii hii serikali iko badala iletee watu wamepanda already. Ruto anafanya DPR zake, anaenda na tractor hata yenye haina number plate, ati anatuambia anapanda mahindi. Saa hii ukituletea fertilizer Mount Kenya, unatuletea CN. Saa hii tuna top dress kama ni kulima tunalima, lakini hata hiyo fertilizer unapea mtu ako na title deed. Na mimi kama kijana sina title deed, mali nalima ni kwa mzazi wangu. Umecheza PR na Wakenya wote, lakini leave alone watu wa Mount Kenya. Leave alone watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya saa hii wamekuwa kama mpira through Rigathi Gachagua, through Rigathi Gachagua, na ametumia kila mtu influential wa Mount Kenya, na si kila mtu, ametumia musician wa Mount Kenya kwa propaganda, wanaonyeshana ati Lao ni mbaya. Jana nilisikia akiuliza akisema sorry ati Raila Amolo Odinga ni mtu wa kawaida. Mimi nataka kukuambia hivi Rigathi,
Hey. Baba
wakati wewe ulikuwa ndio ulikuwa unalamba matako ya Moi, baba alikuwa kwa street anapigania multipartyism, na ndio saa hii imetufanya kila mtu akuwe na chama chake. Wewe umetumia watu kwa hiyo chama yako ya UDA. Kama si baba ungekuwa deputy president wa hii Kenya. Either uliwin ama uliiba, au ungekuwa kama hakungekuwa na multipartyism. Number two, hiyo constitution yenye imekuweka hapo kama deputy president, either uliiba ama ulikuwa kwa legit. Baba ndiye alileta hiyo constitution wakati wewe hata huko unajulikana. Number three, baba ameserve watu kama MP kwa four terms. Wewe umeserve watu wa Mathira one term, one term kama mbunge wa Mathira, na hakuna hata development saa hii. Hata ukienda Mathira utaonyeshana ulifanya. Wewe kazi yako ilikuwa mobilization ya Mungiki, watu wenye watakuwa sijui kura vile itaibiwa
na kuletwa kushikata shamba ya Uhuru Kenyatta.
na hizo vitu zote watu wanajua.